Saidia Jamii. Nafikiri kila kitu kiko wazi kwamba asasi hii imekuwa ikifanya mambo mengi sana ya kimaendeleo, na pengine swali langu hili nikasema nikikutana naye Mwanyamaki nitamuuliza, mna mpango gani wa kuendeleza ujuzi wa maarifa kwa wanajamii? Kwa sababu hii Pambana Saidia Jamii imekuwa sasa kongwe kwenye jamii yetu. Sasa katika kujenga maarifa kwa wanajamii hii mnaiandaaje? Mnaiwekaje?
Kama sehemu ya kushiriki kwenye huduma za kijamii kama nilivyosema, na tunalenga jamii kwenye makundi mbalimbali. Asasi ya Pambana Saidia Jamii katika kutekeleza mpango mkakati wa mwaka 2025 hadi 27, pamoja na mambo mengine, ni kuweza kushirikisha jamii husika kuona ni maeneo gani ambayo yana uhitaji kwa ajili ya kuweza kuyafikia na kuweza kutimiza matarajio yao. Tofauti na asasi nyingine, huwa mara nyingi zinaweza zikaja na mpango ambao sio matarajio ya jamii husika. Mfano, tumeanza na ligi ya mpira miguu kwa sababu tayari tuliona kwamba kuna hamasa kwa vijana kwamba tumeikumbuka sana Pambana Saidia Jamii muda mrefu na nini, ndio maana sasa tunaanza na hivyo. Lakini kwa sababu kama nilivyosema tuko kwenye maandalizi ya kuzindua, maanake sasa tutaendelea kupata mawazo pamoja na mapendekezo, yani maeneo gani ya kuweza kujikita zaidi kwenye jamii, kwenye makundi mbalimbali wilayani Kyela.
Okay. Na mafanikio yake yakoje katika asasi hii tangu imeanzishwa?
Mafanikio yake ni makubwa kwa sababu kama ambavyo tulivyozindua mpango mkakati wa mwaka 2013-16 tulifanya shughuli nyingi sana ambazo nikizitaja hapa pengine kwa sababu ya muda.
Vitaje, unaweza kataja hata tatu tu kama mfano.
Yes. Kwa mfano, mafanikio ni kwamba tuliweza kushiriki kwenye shughuli za huduma za jamii, kwenye elimu, michezo, maji, afya na maafa. Kama utaniruhusu naomba nizitaje, na kama utaona muda umeisha utaniambia.
Naomba nitajie kadhaa.
Sawa. Kwa mfano, kwenye suala zima la sekta ya elimu, Asasi ya Pambana Saidia Jamii iliweza kutoa misaada ya mifuko 168 ya saruji na mabati 64 kwenye shule za msingi na sekondari za Isaki, Lubere, Ngamanga, Itenya, Butangali, Marungo, Lukama, Mababu, Matema na majengo ya madrasa msikiti wa Tenende.
Okay.
Vivyo hivyo tuweza kubuni mradi wa kutengeneza madawati 100 ili kukabiliana na uhaba wa madawati kwa wanafunzi wa shule ya msingi Ikombe, kata ya Matema. Vile vile kutoa misaada ya sare na daftari na kalamu kwa wanafunzi 80 yatima na waishio kwenye mazingira magumu ili waweze nao kufurahia maisha ya shuleni, kwa sababu kukosa vitu kama hivyo hawezi kufurahia. Hata shule itakuwa chungu, ndio mwanzo wa kuweza kuwa watoro na kutopenda shule.
Ni sahihi.
Na hilo tulifanya katika shule za msingi kwenye kata 10 wilayani Kyela. Na tukio hili lilifanyika kwenye ukumbi wa KDC kama sikosei, KBC hapa mjini Kyela.
KBC. Naam.
Lakini pia mafanikio tuliyoweza kuwapata ni kutoa msaada ya tani 54 za mchanga kwa ajili ya ujenzi wa hosteli ya walimu kwa shule ya sekondari ya Makwale.
Okay.
Vile vile kutoa msaada wa vitabu, mbao na chaki kwa wanafunzi kama walivyohitaji shule ya msingi ya Itunga Education Point kwa kipindi hicho.
Okay. Okay.
Lakini pia Asasi ya Pambana Saidia Jamii kuweza kuhudhuria mialiko mbalimbali kwa ajili ya kuchangia shughuli za maendeleo kwenye makanisa takribani 50 katika kila kona ya wilaya ya Kyela.
Wow.
Hiyo ni kwenye shughuli za kijamii. Lakini kwenye michezo kama nilivyosema, hatukuandaa ligi ya mpira wa mguu peke yake. Asasi ya Pambana Saidia Jamii iliweza kuandaa na kudhamini mchezo wa masumbwi na kutoa zawadi kwa wale washindi, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu hapo Unenamwa, na mchezo wa draft kwa ngazi ya wilaya kama ilivyo ligi ya mpira mguu. Lengo letu mahususi ambalo pia tuliliona kipindi hicho ilikuwa ni kuibua vipaji vya vijana. Kuna vijana walionekana waling'ara kupitia ligi ya Pambana Saidia Jamii misimu yote miwili.
Okay. Bila shaka mafanikio ni makubwa.
Yeah.
Kulingana na muda hatuwezi kutaja vyote kwa sababu tunaweza tukaandika kitabu. Lakini mimi nataka kufahamu kwa sababu hii imekuwa ni asasi ambayo wewe tumekuwa tukikuona kwenye sura hiyo, na pengine kuna vigezo, kuna elimu yoyote ambayo mtu anatakiwa kujiunga na asasi hii au inajumuisha watu wangapi, na kama kuna Vigezo vya kujiunga, mtu anatakiwa awe na elimu gani?
Asasi ya Pambana Saidia Jamii kwanza, kama nilivyosema, ni well wishers, yani watu wenye nia njema na wenye kutamani kufikia matarajio ya jamii tunayoihudumia, kwa maana wale ambao ni wadau na wapenda maendeleo. Kwa hiyo haina qualification yoyote, na kimsingi ilianzishwa na watu 10 nikiwa mimi wazaliwa wa Kyela.
Okay. Aha. Mm.
Lakini sasa hivi tunavyoongea kuna uwanja mpana wa tunaita founders na wale ambao ni members wameongezeka ni zaidi ya 10, tumefika kama 15.
Okay. Mm. Okay. Aha.
Sasa lengo letu ni kwamba lazima watu wajue kwamba hii kazi ni ya kujitolea, sio kwamba tunajitolea.
Ah, sio kuna kulipwa.
Kwa hata kile tunachokipata maana yake kinalenga kwa mahususi kwa ajili ya kufanikisha dhima nzima na malengo mahususi.
Okay. No. Naam. Nitakuchokoza, ni dakika 5 za kukuchokoza sehemu fulani, lakini natamani nimalizie swali hili, tawiwa sana kama nitakuwa sijaliuliza. Kuna ushirikiano gani unapewa na serikali katika kutekeleza majukumu yako?
Kwa upande wa serikali, na tuzungumzie tu serikali kuu, unajua kwenye NGO kwanza tunachokiangalia ni namna ambavyo unavyoweza kuwasilisha andiko lako au proposal.
Mhm.
Kuna taasisi kadhaa ambazo zimeweza kuchangia. Kwa hiyo ni kama sehemu ya chanzo pia cha fund au nani fedha, lakini pia kupitia michango ya wanachama wenyewe, fund members.
Okay. Mm.
Na kwa wadau wa maendeleo kama ilivyofanyika hiyo program iliyoisha ya Disemba mwaka jana, iliyo tulipata kupitia Swiss Contact.
Mm. Mm. Okay.
Tulipata kwa sababu ilionekana proposal yetu ilikuwa nzuri kwa ajili ya kutekeleza mradi wa wanufaika 300 wasichana ambao waliachishwa masomo kule Kilosa, Morogoro.
Mm. Okay. Mm.
Kwa upande wa serikali sisi tunapata support kwa sababu tunashirikisha wadau wa aina mbalimbali. Kwa kweli wanatoa ushirikiano.
Mm.
Yaani kama ilivyokuwa kipindi kile cha uzinduzi wa mpango mkakati wa mwaka 2013 hadi 16.
Mm.
Mkuu wa wilaya wakati ule, mkurugenzi wakati ule wa wilaya ya Kyela walikuwa wanaipa support sana. Hata kwenye matukio ya uzinduzi, mkuu wa wilaya by then alikuwa Dr.
Mm.
Tantara, alikuwa sambamba.
Yeah, okay. Nafahamu. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni ushirikiano kwa kweli inapea ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu inafanya mambo ambayo hayana upendeleo.
Mkamu mkubwa sana. Mm. Okay.
Na ndio maana inafahamika sana Kyela, na naweza kusema ni miongoni mwa asasi kwa kweli ambazo zitakumbukwa, na ndio maana tumerudi tena, kwa sababu hatuna mipaka, hatujali kwamba ni chama gani cha siasa, kama nilivyosema, hatubagui.
Mm. Okay. Mm. Mm. Na naitaka niulize, kwa maana gani ukimtaja Abraham Mwanyamaki unataja pia kwenye siasa vile vile, na pengine kuna namna yoyote ambayo Pambana Saidia Jamii inakusaidia kwenye masuala yako ya siasa?
Hapana, ni namna ambavyo kama ambavyo nilivyosema, unajua kubwa zaidi ambalo mimi kama Abraham Mwanyamaki kinachoweza kuhusishwa na siasa ni namna ambavyo ninavyoshiriki kwenye maendeleo ya jamii kama mdau wa maendeleo ya jamii.
Mm. Mm. Mm.
Utakumbuka kwa mfano kama jana kulikuwa na tukio la kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndo chama changu sasa hivi.
Mm. Miaka 48.
Pengine nitaulizwa swali tena huko baadaye. Kimsingi ni kwa sababu jukumu la NGO yote kama Pambana Saidia Jamii ni kushirikiana na serikali ama kuisaidia serikali.
Eh. Eh. Mm.
Kuna gap ambayo inakuwa inajazwa au inasaidiwa na NGO yote, na ndio hilo lengo mahususi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mimi ninaweza kuhusika kwenye siasa kwa sababu kile ninachokifanya wakati mwingine kinaweza kikaonekana kwamba huyu ni mtu sahihi kwa sababu ni mpenda maendeleo, lakini yote inatokana kwa sababu mimi ni mdau na mpenda maendeleo.
Nani? Hali yako ya kisiasa imekuja binivu ghafla sana. Wakati mwaka 2015 uling'ara sana, tunasema ulitrend, watu wengine wanasema ulivuma. Na ghafla tunakuja kusikia Mwanyamaki yuko CCM. Hali yako ya kisiasa imekuwaje ghafla binivu sasa hivi?
Niseme tu labda kwenye kushiriki kwenye shughuli ya kisiasa, mimi nilikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Kyela, naam, na mpambano mkali ulikuwa Chadema.
Mwaka 2015. Kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Yes, nashukuru.
Mm. Mm.
Pamoja na vyama vingine, lakini ushindani ulikuwa mkali dhidi ya Dr. Harrison Mwakyembe aliyegombea kupitia Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa ni kwamba Dr.
Mm. Mhm. Mm.
Mwakyembe alipata kura 44,269 na mimi Mwanyamaki nilipata kura 39,379.
Mm. Mm.
Hivyo Dr. Harrison Mwakyembe alitangazwa kuwa mshindi wa ubunge kwa tofauti ya kura 4890.
Mm.
Ijapokuwa hilo pia liliibua sintofahamu na nikaenda mahakamani kwa sababu ya kukiuka kwa taratibu na kanuni za uchaguzi.
Sintofahamu. Mm.
Lakini mwisho wa siku hiyo kesi nikaachana nayo kwa sababu za kukosa support kutoka kwenye chama kilichokuwepo by then.
Na kesi hiyo pengine ni moja ya vitu ambayo ilikurudisha cha CCM.
Hapana. Ili niwe mkweli, kurudi kwangu CCM nitazungumza kama ni sababu nyingine kama nitapata nafasi.
Mm. Mm. Mhm.
Sababu kubwa ya kwa nini sikuendelea na kesi, labda nianzie hiyo.
Mm.
Unajua ukiwa mgombea, na by then mimi kumbuka mtumishi wa umma tuliokuwa tumegombea 2015 wengi tuliachishwa ajira tuliokuwa serikalini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyotoka kwenye uchaguzi, maana yake nitumia hela nyingi na bila support ya chama cha Chadema. Walikuja mwishoni tu walitoa shilingi milioni 5, lakini matumizi yalikuwa makubwa sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwanza kuendesha kesi, kwanza ili kuonyesha kwamba hii kesi mimi nilikomaa nayo, niseme kwa msemo huu, ni kwa sababu Dr.
Mm. Mm.
Harrison Mwakyembe alisema huyu lazima alipe gharama za kesi milioni 15.
Mm.
Lakini mimi nikasema nitalipa milioni 3.5, ndio ilikuwa kesi ndogo hiyo.
Mm.
Ambapo kimsingi sasa hiyo kesi mimi nilishinda.
Mm.
Kwa maana kwamba mahakama ilinipa kibali au ushindi wa kusema nilipe gharama milioni 3.500,000.
Mm. Mm.
Nikaiomba Chadema isaidie kupitia kwanza mwenyekiti by then Mbowe.
Mm.
Lakini pia Mbowe akasema wasiliana mwanasheria wetu by then Lissu. Na waambia sema kesi za uchaguzi kwa sababu uchaguzi umekwisha ni jukumu la mgombea mwenyewe.
Mm. Mm. Okay.
Sasa katika mazingira kama hayo mimi ningeendelea na kesi kwa namna gani?
Na kurudi kwako CCM ulifanya maamuzi nini kilikufanya urudi CCM sasa baada ya wewe kwamba ulikuwa, kwa kifupi tu kwa sababu ya muda pia?
Ya kwanza naomba ndugu zangu wana Kyela waelewe kwamba kujiunga kwenye chama chochote cha siasa ni haki ya mtu kama ilivyo haki ya kuchagua na kuchaguliwa.
Mm. Ni haki. Kuchaguliwa. Sahihi.
Lakini ifahamike pia kwamba mimi sikuzaliwa kwa mpinzani.
Mm.
Na pia ieleweke wazi kwamba baada ya mazingira ya uchaguzi, baada ya kuona chama ambacho nilikuwa nakipigania na ajenda zile nilizokuwa napigania kuonekana zimepitwa na wakati, nikaona ni vyema nirudi kwenye chama changu ambacho kimsingi mimi ni mwana CCM wa muda mrefu sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kadi yangu ya zamani, yaani ganda yenye namba A ndogo
Mm.
965963 toleo la mwaka 2005 na kadi mpya elektroniki yenye namba C000-4976-099-1 toleo la mwaka 2021.
Mm. Mm.
Kwa nikaona ni vyema nirejee CCM kwa sababu nimeridhika na hali ilivyo sasa hivi kupitia kazi kwanza zinazofanyika na serikali awamu ya sita chini ya mama yetu mpendwa Dr.
Mm. Samia.
Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Kwa hiyo sikuona sababu kwa nini niendelee kupigania yale ambayo tayari imetekelezwa na bado ni mwana CCM. Kwa hiyo kuangalia kwamba sawa kulikuwa na uchaguzi ambao uligubikwa na mambo kadha wa kadha, lakini jambo la mwisho niseme mimi ni muumini mkubwa sana wa falsafa ya 4R.
Eh, eh, eh. Mm. 4R. Yeah.
Nitaje tu mbili ambazo mimi nazipenda na mama ndo mwasisi
Mm. Mm, mm, mm.
ambao wengi, lakini mtu mwingine kumbe anakuja kujigundua kwamba la, na mimi ndo kumbe nayeshabikia hii falsafa ya 4R.
Mm. 4R.
R ya kwanza ndio hiyo tunaita reconciliation, maridhiano.
Mm. Maridhiano.
Tatu ni resilience, ustahimilivu.
Mm. Mm.
Hivi mimi ndio vimenifanya katika maisha yangu yote tu kwenye politics lakini pia kwenye maisha yangu ya kila siku.
Mm.
Ndio maana pia nina falsafa moja ya forgive and forget.
Okay.
Hii ndio maana inanifanya yes, nakushukuru.
Samehe na sahau. Bwana, samehe unasahau.
Yeah.
Lakini pia nilikuwa na Jamila Mwambande, pengine kabla sijafunga kipindi hiki, ninatamani sana tulikuwa tunajadili Pambana Saidia Jamii. Kwenye swala la kisiasa nimekuwa mkorofi tu.
Kwa ajili ya kufahamu Mwanyamaki. Kila mmoja anafahamu kilichotokea mwaka 2015, lakini sasa tunazungumza Abraham Mwanyamaki ni mwanachama wa CCM na jana ameweza kutoa sabuni kama
Ni miche 100.
100, si ndio?
Yeah.
Kwa ajili ya kuwaona mama pale kwenye wodi la mama na mtoto, bila shaka kitu kikubwa sana.
Ndio. Kote kiujumla ni tuseme alijumuisha wagonjwa.
Wagonjwa wote pale katika hospitali.
Yeah. Ndio.
Naam. Mimi nafikiri tutakuja kupata nafasi ya kuzungumza naye masuala ya siasa kwa sababu hayo ndio ambayo Mwanyamaki amekuwa akiishi nayo sana. Na Pambana Saidia Jamii kwa leo tumeizungumza pia kwa muda mchache kidogo. Pengine unaiona vipi kwa kifupi tu Pambana Saidia Jamii kwa miaka 5 ijayo? Kifupi sana.
Naiona kama asasi moja ambayo itakuwa ina vionjo tofauti, kwa sababu pia unajua ili uweze kutekeleza mpango mkakati itategemeana na mambo ya kibajeti.
Yeah.
Sasa kama tumeaminiwa na development partner kutoka Swiss Contact Uswisi, maanake kuna matarajio makubwa sana kwa development partners wengine ndani na nje ya nchi.
Okay. Okay.
Kwa ndani ya miaka 5 naona itakuwa ni asasi ambayo itakuwa ya kipekee tena yenye utofauti pengine hata ilivyokuwa katika utekelezaji wa mipango mikakati iliyotangulia.
Naam. Kuna kwa muda uliosema mna vikundi kama watu 10 na wana wengine wanaruhusiwa kuingia.
Wanaruhusiwa kwa sababu uhuru upo, ni mradi tu unazingatia tu.
Kuna kiingilio
Kuna kiingilio na ndio hicho pia kinachosaidia kwa ajili ya masuala yake.
ni kiasi gani?
Kiingilio kwa sasa hivi ni 500,000.
500,000.
Kila mwezi mnakuwa unatoa 200,000.
Manufaa ya mwanachama ni yapi?
Manufaa ya wanachama kama nilivyosema, jambo la kwanza kama mnavyomwona Mwanyamaki ni kwamba jamii inakutambua kwanza kwamba huyu ni mdau na mpenda maendeleo.
Okay.
Lakini pili, katika kile ambacho tunachokipata, mradi ukipatikana, kuna fursa zinajitokeza.
Ah.
Unaenda pengine kwenye mafunzo, ma workshop kama ulivyosema, lakini pia kuna chochote ambacho mtu anapata kulingana na hali ya mfuko unavyokuwa.
Workshop. Ah. Sawa. Kauli mbiu anasema na samehe na sahau. Hiyo ndo falsafa yako.
Yeah.
Basi msikilizaji, kwa pale ambao na wewe tumekukosea katika maswali ya kumuuliza Mwanyamaki, sisi utusamehe na utusahau vile vile.
Lakini pia Ima the Boy, kuna baadhi ya watu ambao wameweza kutuma jumbe ya kupitia hilo.
Ah, okay.
Huyu hapa anasema nawashukuru sana asasi ya Pambana Saidia Jamii. Ni vizuri vitu kama hivi kujali na jamii katika elimu, michezo na mambo mengine mengi ya kuikomboa jamii. Mwenyekiti pia asante kwa moyo wa upendo kama huo, hata wadau wa maendeleo nao sina budi kuwashukuru kwa jitihada wanazozifanya juu ya maendeleo hapa wilayani. Ni watu sahihi sana kama hawa. Yeye ni Super Tall Mama la Mama ameweza kuzungumza hivyo, lakini huyu hapa anasema shujaa wetu tunaamini amesharudi na wanatupata vizuri kabisa. Yeye anaitwa Sentala, yupo Ndwanga, mtaa wa Melalani.
Nashukuru sana kwa ujumbe wako.
Yeah.
Dakika ni 57 msikilizaji. Dakika 3 tu kutoka hivi utasikiliza taarifa yetu ya habari kutoka hapa KFM. Tunakushukuru sana ndugu yetu Abraham Mwanyamaki kwa kuja katika studio zetu. Karibu tena kwa mara nyingine.
Nashukuru sana sana Kefu kwa upendo wa kipekee kabisa kunialika kuzungumza na Wanakyela na Watanzania kwa ujumla, na nitaendelea kuwa pamoja nanyi kwa sababu nimerudi nyumbani na mpango mkakati huu tutaendelea kushirikiana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sote tunafika kule ambako tunatarajia tufike.
Naam. Karibu sana. Nafikiri ukija tena nyingine, kuna watu ambao watahitaji kuwasiliana na wewe, watahitaji kufika kupata ushauri kwa siku nyingine, pengine kama itaruhusiwa, utakuja jinsi ya mawasiliano yako yakoje, tutakuja kufahamu hapa baadaye.
Bila shaka, bila shaka.
Asante sana msikilizaji, sisi hatuna la ziada. Kwa niaba ya crew nzima ya Safari Extreme, mimi naitwa Imara Rejota Mjamila Mambande, Grace Mwakaringa bila shaka na wengine kibao, Bernard Mwakipesile walikuwepo hapa. Tarudi hivi punde.